Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia sura ya tano inayohusu kipandisho, kitelemsho na kifuto, na mafunzo hayo yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Romad Rwegasila, mwalimu wa mziki na mpiga kinanda. Kabla hatujaanza somo letu, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, kushare na kucomment kwa kutoa maoni nini tuboreshe katika chaneli yetu. Muhimu kufahamu katika somo la leo ni mvunjo ni nini, kipandisho ni nini, kitelemsho ni nini, kifuto ni nini, sheria za kutumia katika mivunjo na umuhimu wa kujua mivunjo. Na tumefundisha somo hili ili kukupa urahisi wa kuzijua alama za ufunguo, kwa sababu unaweza ukapata maswali alama hizi ni nini, na tumekuandalia somo lote katika ujumla wake ili kukuepusha kuwa na maswali mengi. Kwa hiyo baada ya kutoka somo hili tujifunza alama za ufunguo ili iwe kwako rahisi kipi ni kipi na kipi ni kipi. Mvunjo au accidental ni alama katika stafu zinazotumika kubadilisha kimo cha noti, yaani kuipandisha au kuiteremsha kwa umbali wa nusu hatua. Hivyo noti inayopandishwa au kuteremshwa katika kinanda tunapiga kutoka kibao cheupe kwenda cheusi. Wakati tunajifunza stafu na uhusiano wa stafu na kinanda, tulikuwa tunazipanga hizi herufi hivi C D E F G A B C D hivyo na kuendelea katika hizi octave. Kwamba tunaanzia mfano C ya kati na kuendelea hadi kadhalika. Lakini tulikuwa tuzungumzie kuhusu hizi batani nyeusi. Kwa hiyo tukitaka tu hizi batani nyeusi zitumike katika mziki na katika kinanda, tunaweza tunazipandisha pamoja na kuzishusha. Tunaposema hatua na nusu hatua, inamaanisha kama ni hatua, kama batani yetu ni C, tukiipandisha kwa nusu hatua ina maana yake inakuwa mbele hapa, kwa mbele yake. Lakini tukiipandisha kwa hatua nzima inamaanisha tunaruka batani mbili ambazo zinafanyaje? Zinafuatana. Hiyo ndio lugha rahisi ya kuelewa hizi hatua na nusu hatua, lakini tutajifunza zaidi tutakapofika kwenye toni pamoja na nusu toni katika vipindi vinavyofuata. Kuna aina tatu za mivunjo au accidental, ambao kuna kipandisho, kitelemsho na kifuto. Kipandisho ni alama katika muziki ambayo hutumika kupandisha kimo cha noti kwa umbali wa nusu hatua. Katika stafu, noti iliyopandishwa huwekewa alama ya kipandisho upande wa kushoto wa noti, na katika kinanda noti hupandishwa kutoka vibao vyeupe kwenda vibao vyeusi kuelekea upande wa kulia. Kama ambavyo tunaona kwenye picha hii, tukitumia octave hii ya funguo C, utakuta hapa ndo C, inamaanisha C iliyopandishwa ndo hii hapa. Kwa hiyo ukitaka hii imbo inamaanisha itakuwa ni C iliyopandishwa, C sharp. Kama ni D, D sharp hii hapa. Na alama ya kipandisho ndio hii hapa ambayo tunaitumia ambayo ni inaitwa sharp. Tunapoona katika hii staff ya ufunguo C, tutaona kadi alama ambazo zimepangwa hapa. Inaonyesha imepangwa alama hii C, lakini imepandishwa na C na C iliyopandishwa. D hii hapa, D iliyopandishwa hii hapa. E hii hapo, inakuja F kama tunaona hapa F, F iliyopandishwa hii hapa. Hii hapa haina sharp. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunavipanga vipandisho katika staff, lakini pia katika nini? Katika kinanda. Kitelemsho ni alama katika mziki ambayo hutumika kutelemsha kimo cha noti kwa umbali wa nusu hatua. Katika staff, noti iliyotelemshwa huwekwa alama ya kitelemsho upande wa kushoto wa noti, na katika kinanda noti hutelemshwa kutoka vibao vyeupe kwenda vibao vyeusi kuelekea upande wa kushoto. Alama ya kitelemsho ndo kama tunavyoiona hapo, hii hapa kitelemsho. Lakini tukiangalia katika kinanda, mfano kama hapa ni C, C mfano kama kwa hapa hatuwezi kuitelemsha. Lakini D hapa, na tukitaka tucheze hii hapa, tunaitelemsha hii D inakuwa ni nini? D flat au D ambayo imefanyaje? Imetelemshwa, ambayo kwa hiyo unaweza kusema kwa lugha rahisi pia C iliyopandishwa na D iliyotelemshwa ni sawa, kwa sababu zote zinatoka katika batani moja. Na hizo imesha kwenye kinanda zinaonekana hivyo. Naomba tukitaka kucheza hii inaweza ikawa ni D flat, D iliyoshushwa au C iliyofanyaje? Iliyopandishwa.
Lakini kwenye nota nimesha inaonyeshwa hivi kwamba kama ni C, kama ni D iliyoshushwa inamaanisha inaandikwa hivi. Lakini kama ni ingekuwa C ndio tunataka tuipandishe ile ichezwe ile ile, ndio tunaweka alama ya kipandisho. Kwa hali kadhalika katika hizi vipangilio vyote mpaka tunafika mwisho ambayo ni kwenye D pia imeshushwa, nimesha ndio hii hapa. Kifuto. Kifuto ni alama katika muziki ambayo hutumika kufuta matokeo ya kipandisho na kitelemsho kwa umbali wa nusu hatua ili kurudisha noti katika kimo chake cha kawaida cha sauti. Kwa kama noti imepandishwa kwa hatua au nusu hatua, tukiweka alama ya kifuto inamaanisha hiyo noti itaimbwa kawaida pale ambapo ilipo. Yaani kwa mfano kama hapa ilikuwa ni imepandishwa, hii ilikuwa ni C sharp imepandishwa hapa, tukiweka C flat inamaanisha tutaimba C ya kawaida. Tukiweka C ambayo ina kifuto tunakuwa tunafanyaje? Tumeweka C katika nani ya kawaida. Hali kadhalika tunaweza tukaona hapo mfano kwenye E D, D iliyopandishwa inamaanisha tukiweka D sharp inakuwa imeteremshwa, inamaanisha tunaimba D ile ambayo ni ya kawaida ambayo tunaipanga katika staff kawaida. Kwa hivi kipandisho, kitelemsho na kifuto vinatumika kwenye mziki, kwenye kuchora hivi, lakini pia kwenye kuimba. Kwa namna ambavyo inaimbwa C ya kawaida ni tofauti na inavyoimbwa C sharp. Namna inavyoimbwa D ya kawaida ni tofauti na inavyoimbwa D ambayo imeteremshwa. Lakini hizi ambazo zinakuwa zimewekewa kifuto inamaanisha zinaimbwa kawaida. Kwa hiyo nadhani nitajifunza vizuri kwenye kuziimba katika masomo yanayoendelea, lakini kwa sasa naomba unielewe hivyo. Maana halisi ya kipandisho, ya kitelemsho, lakini pia ya kifuto. Kanuni za kutumia mivunjo au accidental ambayo ni kipandisho, kitelemsho na kifuto. Kanuni ya kwanza, wakati wote matokeo ya accidental hufanyika ndani ya kipimo kimoja tu. Kipimo ni vyumba vinavyopatikana baada ya kugawanya staff kwa kutumia mistari wima unaojulikana kama kigao. Tunajifunza katika masomo yanayofuata. Vigao hugawanya hii staff katika vipimo ambavyo vinafanana, kwamba inakuwa ina idadi ya mapigo sawa. Kwa ndani ya kipimo kimoja ndo mvunjo hutumika. Kwa mfano kama umevunjwa hapa, nimesha hii noti imevunjwa, nimesha kama ilivyokuja kuandikwa hapa, hii hapa, hii haijavunjwa. Hali kadhalika mfano hii imevunjwa hapa, nimesha ndo ndani ya kipimo hapa itakuwa imevunjwa, lakini kwenye kipimo kinachofuatia hii hapa inamaanisha inakuwa haijafanyaje? Haijavunjwa. Inamaanisha ninaposema haijavunjwa maana yake haijapandishwa, haijatelemshwa au haijafanyaje? Haijafutwa. Hali kadhalika hapa tunaona hii imetelemshwa kwenye kipimo cha 4. Nimesha na utakutana na nyingine hapa, mfano hii hapa kwenye kipimo cha 4 hapa hapo imesha inaimbwa kawaida kwa sababu haijapandishwa, haijatelemshwa wala haijafanyaje? Haijashushwa. Hali kadhalika hii hapa. Hii hapa imesha imetelemshwa hivyo, nimesha lakini imetelemshwa, lakini hii ya nyuma yake haijafanyaje? Haijatelemshwa. Kwa hiyo itaimbwa kawaida, lakini hii itaimbwa kama kitelemsho. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, noti mbili au zaidi zinazoandikwa katika kimo kimoja cha sauti ndani ya kipimo kimoja. Noti zote katika kipimo kimoja zinazokuwa katika kimo kimoja cha sauti zitaathirika na alama ya kipandisho au kitelemsho endapo alama ya kipandisho au kitelemsho itawekwa katika noti iliyotangulia katika kipimo hicho. Kwa mfano kama tunavyoona hapa, hii kwenye noti ambazo zimepandishwa kimo chake. Kwa mfano ukiona hapa noti hii hapa, hii imewekewa kipandisho, inamaanisha na kwenye ndani ya kipimo hiki kama kuna nyingine itakuwa imetoka kwenye mstari huu hapa, nayo itaimbwa nini? Alama hii ya kipandisho itaimbwa kulingana na kipandisho kilivyoandikwa. Kwa utakuta hii hapa itakuwa imepandishwa, hali kadhalika hizi mbili zitakuwa zimepandishwa, hali kadhalika hii itakuwa imefanyaje? Imepandishwa. Hizi hapa hazitaathirika na kipandisho kwa sababu zipo katika kipimo kingine. Nadhani tunaelewana. Hali kadhalika kwenye kushusha, mfano hii hapa imeshushwa, ndio, lakini hii hapa pia itakuwa imeshushwa kwa sababu ipo katika kipimo kinachofanana. Hali kadhalika tukiangalia hapa, hii hapa imeteremshwa. Hali kadhalika hii hapa itateremshwa kwa sababu zipo katika kipimo sawa. Sheria ya tatu, endapo noti mbili au zaidi zitaandikwa katika kimo kimoja cha sauti ndani ya kipimo kimoja, Noti ya mwisho ikipandishwa au kuteremshwa, noti zilizotangulia katika kimo hicho hicho hazitaathirika. Yaani mfano tukiangalia hapa kuna hii noti imepandishwa, lakini kuna noti ambazo zipo kwenye mstari huu na zipo nyuma ya hiki kipandisho. Inamaanisha hizi hapa hazitaathirika, hizi ndio itaathirika. Hali kadhalika kama tungekuwa na mfano mwingine tungeweza kuelezea hivyo, lakini nimesha huku za mbele hazitadhurika kwa sababu ni kipimo kingine. Hali kadhalika nyuma ya kipandisho hazitadhurika, lakini hapa kwenye kipandisho chenyewe ndio inakuwa imepandishwa peke yake. Mwisho kabisa tuangalie matumizi ya alama za mvunjo. Ni muhimu katika kutengeneza skeli au ngazi, tutajifunza katika masomo yanayofuata. Hutumika katika utunzi na harmony ya nyimbo, tutajifunza katika masomo yanayofuata, lakini hutumika katika kuonesha alama za ufunguo, na hili ndio somo linalofuata. Kwa karibu katika somo linalofuata ambao utajifunza kuhusu alama za ufunguo kwa hatua ya kwanza. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Asante kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Uwe na wakati mwema.